Kikubwa zaidi ni kuhusiana na usajili ambao unaendelea katika vilabu vya Simba pamoja na Yanga, hasa hasa Simba kule kambini nchini Misri. Bwana Mwayombo, mambo vipi?
Mimi niko poa.
Shwari?
Fresh.
Nikajua umesafiri na jamaa zako wa Bwawani.
Bwani.
Jamaa zako wa Bwawani.
Bwani.
Au utawafuata maana wana mechi kule Kigali tarehe 15.
Ijumaa nitakuwepo huko.
Ijumaa utakuwepo kule Kigali. Nasikia wanacheza kwenye uwanja miongoni mwa viwanja bora sana Afrika, uwanja wa Amahoro Stadium.
Kabisa kabisa, uwanja wa kisasa sana.
Ni wa kisasa.
Ukizungumzia viwanja bwana Rwanda, Rwanda wako vizuri. Viwanja vya nyasi bandia vingi. Safi.
Na ule uwanja ukipigwa picha kwa nje, sasa mida ya usiku, ile picha mimi kuna siku nilijua ni uwanja ambao ni uwanja wa PSG, nilijua hivyo. Au nikajua baadaye au ni uwanja wa Man City huu.
Sasa wanajenga mwingine.
Wanajenga mwingine, serikali ya Rwanda wanaopiga mwingi.
Yeah. Sana.
Lakini hawa na sisi tunajenga viwanja vingine pale Arusha, lakini pia Dodoma kuna viwanja vinajengwa. Mpaka kufikia AFCON ya mwaka 2027 tutakuwa tuna viwanja vizuri sana pale bila shaka.
Kabisa.
Sawa bwana, mambo yanakwendaje lakini?
Mimi niko poa tu.
Mchana wa leo bwana, nimekutafuta baada ya jana kupata taarifa nyingi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kambini kule Misri. Nikaona kuna picha picha hivi ambazo sijazielewa. Kuna wachezaji kama wawili watatu hivi ambao wapo kule kambini kwenye kikosi cha Simba. Nimeona picha picha zao lakini sijaona utambulisho wao wala sijawa na taarifa zozote. Nikaulizia ulizia kwa baadhi ya watu, kuna mmoja kaniambia, nikaambiwa anaitwa Nabi Kamara, na mwingine yule ametokea Singida pale, bwana mdogo anaitwa Ernest Malonga, alikuwa Coastal Union kwa mkopo msimu uliopita. Nikaambiwa wako pale bwana, na kuna mwingine nimeambiwa anaitwa Somebody Jonathan hivi, nikaambiwa wako pale kwa ajili ya majaribio. Mimi kitu ambacho kilinishtua ni lile neno majaribio. Simba Sports na majaribio tena. Umewaona wale wachezaji?
Nimewaona, nimeziona picha, sio sijawaona, nimeziona picha.
Picha zao umeziona? Umeziona picha? Na kuna yule mwingine kwenye mchezo ule wa kirafiki wa juzi alikuwepo, alicheza.
Of course yule Nabi Kamara.
Yes.
Nabi Kamara ukiangalia ana profile kubwa kwa sababu ameshacheza kwenye kikosi cha Sfaxien, amecheza na Balla Conte, unajua ule jamaa.
Timu moja.
Watu wanaweza yeye amecheza na Musa Balla Conte timu moja, waliutwanga pamoja pale Sfaxien, lakini baadaye akaondoka kaelekea zake Katari huko, akapiga piga kazi huko.
Yes. Yes.
Mwisho wa siku mambo yamekuwa magumu kule, ameamua kurudi tena Afrika kujitafuta. Kwa hiyo tukiangalia profile yake yule, so mchezaji mdogo, so mchezaji mdogo bwana.
Amerudi Afrika kujitafuta. Ndio.
Tukiangalia profile yake Nabi Kamara, nafikiri mimi na watazamaji pamoja tutaisoma hapa Nabi Kamara.
Yes. Ndio. Nabi Kamara.
Kwa majaribio yule jamaa sio mchezaji mdogo, kwa sababu kama ameshawahi kucheza ligi ya Tunisia, ina maana sio mchezaji mdogo hivyo. So yes, ameshawahi kucheza ligi ya Belarus pia.
Na timu yenyewe Sfaxien.
Yes, Ulaya hii inamaanisha hivi Belarus ni Ulaya eh?
Ulaya hiyo. Iko Ulaya ile.
Ni Ulaya eh? Yes,
Belarus, yes.
amezaliwa tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2001. Nabi Kamara huyo namzungumzia.
Mwaka 2000 na akuwa na miaka 24.
Na moja. Yes, 3.
Miaka 23.
Ni mwezi wa 12 amezaliwa, mwezi niliozaliwa mimi.
Okay.
Uraia wake ni Guinea.
Ndio.
Umeona?
Okay, raia wa Guinea.
Yeah. Nafasi yake kuu ni central midfielder, yani ni kiungo wakati. Yani hiyo nafasi yake, position yake namba 1 ni kiungo wakati. Umeona? Kwa
Kwa hiyo lile eneo la kina Maurice Abraham
No, no.
central midfielder.
Yani central midfielder eneo aliyokuwa anacheza Fabrice Ngoma msimu uliopita. Ambalo eneo ambalo ni eneo hilo hilo.
Alipokuja Alassane Maodo Kante.
Yani eneo alilokuwa anacheza Augustine Okejepha.
Ndio.
Ni manake ni mshikaji wa nani unajua? Wa Yusuf Kagoma na Alassane Kante. Ligi ya Tunisia alicheza michezo 34, alifunga goli moja kwa ujumla.
Maeneo yale, sawa sawa. Okay.
Qatar Second Division alicheza michezo 18. Umeona? Alifunga goli moja.
Ndio.
Kombe la shirikisho alicheza michezo 13. League 1 Playoff alicheza michezo 13.
Kwenye
Tunisia Cup michezo miwili.
Ndio.
Amiri Cup alicheza michezo miwili.
Eko Amir Cup ile ya Qatar hiyo.
CAF Champions League. Yes, CAF Champions League mchezo mmoja. Kwa hiyo jumla michezo 84.
Amecheza mchezo mmoja.
Umeona? Umepata picha hapo?
Kwa umri wake miaka 23, michezo 84, ni mchezaji ambaye amecheza vizuri michezo mingi.
Yes, ni michezo mingi. Sasa unapomzungumzia Nabi Kamara kwa mechi ambazo ameshacheza sasa katika maeneo ambayo amecheza.
Ndio. Ndio.
Kama kiungo wa kati, central midfielder, amecheza mechi 20. Umeona?
Kati ya 84.
Yes, katika eneo la kiungo wa ulinzi Nabi Kamara amecheza michezo 9.
Central defensive midfielder.
Bwana Salumu, yes. Attacking midfielder amecheza michezo 5.
Ndio.
Second striker amecheza mchezo mmoja. Left winger amecheza mchezo mmoja. Right midfielder, ina maana winga anayetokea kulia, yani kiungo wa pembeni anayetokea upande,
Yaani kiungo wa pembeni kama kwenye mfumo wa 4-3-3, yeye anakuwa upande wa kulia.
yes, anatokea kulia na anazama kushambulia, amecheza mchezo mmoja. Kwa hiyo unapata picha hapo.
Sawa sawa.
Huyu jamaa anaweza kucheza kiungo wa ulinzi, anaweza kucheza kiungo mshambuliaji, anaweza kucheza kama mshambuliaji nyuma ya mshambuliaji, anaweza kucheza winga wa kushoto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jamani, kiraka anapiga sehemu nyingi sana.
Jamani kiraka sana. Kwa hiyo kiufupi unasema kama ni fundi halali njaa.
Yes. Halali njaa, yani huyu jamaa halali njaa, ni kama wewe tu sehemu zote.
Yaani kama ni fundi wewe ukimpelekea simu anatengeneza, ukimwambia nataka kujenga banda la kuku anakujengea, ukimwambia bana hapa kuna vuja anakugongelea bati, kila kitu.
Anakujengea.
Okay?
Sfaxien, CS Sfaxien amecheza michezo 63 kwa ujumla.
Yes. Ndio.
Umeona? Al Wabi. Umeona?
Ndio hiyo ya Qatar.
Qatar amecheza michezo 21. Unapata picha hapo?
Ndio.
Kwa hiyo tukianza kumzungumzia sasa, maanake ni mchezaji mwenye uzoefu.
Ndio.
Kucheza michezo 63 Sfaxien ni heshima kubwa kwa upande wake.
Ndio. Ndio.
Yaani maanake ni mchezaji ambaye sio wa kumchukulia poa. Na Gine ile ya under 20 ya chini ya miaka 23 ameichezea michezo mitatu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumi huyu sina shaka naye sana.
Ndio.
Sina shaka naye sana maanake huyu ni mchezaji mkubwa. Kama ana uwezo wa kucheza klabu kama Sfaxien, huyu ni mchezaji mkubwa.
Labda Simba wanalenga nini hasa msimu ujao? Kwa maana kwenye eneo la kiungo wamefanya usajili mkubwa. Hata ile idadi ya wachezaji ambao wameondoka bila shaka imeshatimia.
Unajua kwa wale viungo ambao unaweza kusema labda wataperform kwenye hizi mechi kubwa, mfano CAF Champions League, yeah, Simba walikuwa bado hawana hao watu.
Ndio.
Simba walikuwa bado hawana hao watu kwa sababu Simba walikuwa wanahitaji wachezaji wakubwa na wenye uzoefu pia kwenye hizi mechi.
Ndio. Ndio.
Yaani Simba anahitaji wachezaji ambao akienda kwenye michuano anakuwa na uhakika tutafanya vizuri. Tukienda kwenye michuano una uhakika bana Simba inaenda kupambana. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji wachezaji wengine wakubwa.
Yes.
Lakini mimi wasiwasi wangu kwa Simba, ama aibu naona mimi kwa Simba.
Ndio. Aibu tena.
Simba sio timu ya kwanza kusajili wachezaji kwa majaribio. Simba inatakiwa isajili mchezaji ambaye moja kwa moja akifika pale Msimbazi sio wa kwanza kuulizana.
Okay.
Yes, leo hii wewe ukinipa rank ya zile timu 10 bora Afrika, Simba si yupo pale?
Ndio. Simba ni ya 5.
Simba ni ya 5 eh? Wale wenzao wanasajili wachezaji kwa kuita majaribio.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Yaani wewe unataka kwenda kucompete na Al Ahly Sporting Club, unafanya majaribio, mchezaji unamfanya majaribio.
Wanaangalia
Kwa nini usivunje benki? Kwa nini Mdosi asitoe pesa Simba wakaenda kusajili wachezaji wakubwa, wale wachezaji wakubwa wakaja kuipa faida Simba?
Ndio. Ndio.
Kwa nini Simba usifanye hivyo, Salum?
Ndio.
Kwa nini Simba usitumie hiyo staili?
Pengine wameona kwenye maeneo yote wameshakamilisha usajili, labda hawa ni kwa ajili ya kujazia jazia hivi.
Hapana, hamna kujazia. Simba umeacha viungo wengi. Simba wamemwacha Okejepha, Simba wamemwacha Ngoma, Simba wamemwacha Mavambo, viungo watatu hao.
Okay, Jefa, Ngoma, Mavambo, Omari,
Achana na anataja ni wale ambao unaweza kusema ukienda kwenye mechi, yes, wa kigeni wanaweza kukupa kitu kikubwa.
wa kigeni. Ndio.
Simba walikuwa wanatakiwa kutafuta viungo wengine wa kiwango cha juu, waende sokoni wakaangoe kwenye timu zingine.
Ndio.
Mfano Simba wameshindwa kumsajili Kadim Diawi kwa sababu pesa yake ni nyingi, dola 500,000.
Ndio. Ndio.
Yes. Sasa yes, Bala Conte.
Bala Conte pia walimkosa.
Mimi sio lazima kumsajili Kadim Diawi. Kuna wachezaji wa milioni 300, 400, 500 kwenye hizi ligi za hapa Afrika hawajulikani huko, unaweza kuwasaini wakaja kwenye timu yako na wakajulikana.
Sasa ndo hao Simba wanafanyia majaribio.
Al Hilal Omdurman huwa wanasaini wachezaji wengi sana wa talent kutoka hizi ligi za kawaida hizi. Wanakuwaga hawajulikani, watu hawajui.
Ndio.
Lakini tunakuja kuwaona wapi?
Kwenye timu yao.
Kwenye timu yao. Kwa nini Simba wasifanye hivyo? Simba sio timu ya majaribio.
Simba sio timu.
Sio timu ya kwanza kufanya majaribio Simba.
Okay.
Yaani kwangu mimi Simba kuanza kuishi kwenye majaribio ni aibu.
Si wanatudanganya.
Wanatudanganya Simba. Yaani hapo wanatudanganya sana Salumu.
Okay.
Wanatuongopea.
Kwa hiyo unaamini kwamba na kwenye majaribio mara nyingi huwa mchezaji anajituma beyond his ability au capability.
Yes.
Tunasema kwamba mchezaji anajitoa kwa asilimia kubwa zaidi Tofauti na uwezo wake halisi. Akipata mkataba anarudi sasa kwenye uwezo wake. Unaona kwamba kuna possibility ya Simba kupata wachezaji ambao sio wa level ya juu au sio wa hadhi ya kuichezea Simba msimu ujao?
Unaweza kuwapata kwa sababu mfano umemtaja yule wa Singida Black Stars.
Yes, ni bwana Ernest Malonga.
Yule mchezaji mzuri sana yule.
Malonga, eh?
Fullback mzuri sana yule pale. Sio mchezaji wa kumfanyia majaribio. Yule unamsaini tu kwenye timu yako ana perform. Alafu unakuja huyu aliyotoka ligi ya Qatar. Naye pia nakuwa sina shaka naye.
Nabi Kamara.
Nakuwa sina shaka naye kwa sababu gani? Ana uzoefu na mpira wa Afrika, ana uzoefu na michuano mikubwa.
Ndio.
Lakini sipendi yani haya mambo yawe yanaendelea kwenye timu kubwa kama Simba. Ya, timu kubwa kama Simba haitakiwi kusajili wachezaji kwa kufanyisha majaribio. Timu kubwa kama Simba inatakiwa iwe na uhakika inaposajili. Yaani msimu unapoisha tu Simba wewe wanajua fulani na fulani na fulani tutamsajili. Yaani fulani na fulani na fulani tutamsajili kuja Simba.
Yaani scout yao anajua kabisa.
Yaani scout yao anajua fulani na fulani na fulani tutamsajili. Wasiwe wanaanza kuulizana, oh sijui nini na nini, oh sijui fulani tutamsajili. No, Simba wanatakiwa wanajua inapofika wakati fulani, fulani na fulani tunaenda kumsaini. Ni uhakika Bwana Salum.
Sawa sawa. Bana,
Kwa Simba kumwachia kocha asajili wachezaji
yeye kwa upande wake sasa umekabidhiwa rungu. Bwana, chagua wachezaji.
Ni kitanzi kwa Fadlu Davids.
Kitanzi.
Hicho ni kitanzi kwa sababu gani unajua? Nakwambia hivi. Ikitokea Simba ikafanya vibaya msimu ujao, itakuwa rahisi sana kocha kuliwa kichwa kwa sababu yeye ndo alisimamia usajili.
Okay.
Yaani msimu ujao Fadlu Davids hana wa kumlaumu. Kwa sababu nakumbuka tulizungumza mimi na wewe hapa juzi hapa kwamba Fadlu Davids alimpigia simu Pipino, alikuwa anaenda Singida Black Stars.
Nakumbuka.
Yes. Lakini Fadlu Davids alinyanyua simu mwenyewe akampigia simu Akamwambia nakuhitaji kwenye timu yangu.
Pipino. Ndio.
Kina Mligo kina nini anapiga simu mwenyewe.
Miraji Abdallah pia nilisikia anakwenda Simba.
Yes. Yaani wachezaji wote ambao amewasajili yeye Fadlu Davids, alikuwa anapiga simu mwenyewe.
Ndio.
Yaani anapiga simu mwenyewe moja kwa moja, bana Kanye nakuhitaji kwenye timu yangu.
Ndio.
Sasa timu ikifanya vibaya msimu ujao, lawama zitakuwa kwake, hazitakuwa kwa wao wengine.
Kwa hiyo ina maana
Utawalaumu vipi hao wengine? Utawalaumu vipi viongozi? Sisi Simba msimu ujao tutapoichambua mimi na wewe, tutakuwa tunasema bana Fadlu Davids
amefeli, amefaulu,
amesajili wachezaji wamekuja waja fiti kwenye mfumo wake Amewaleta yeye.
ambao amewaleta yeye mwenyewe.
Kwa sababu msimu uliopita alimsajili Ateba, alimsajili Ahoua na Kamara.
Ahoua na Kamara Watatu.
No.
Na Mpanzu.
Alimsajili Mpanzu, Kamara na no, Ahoua kumsajili yeye.
Ndio. Ahoua Ateba.
Ateba. Yes, tumeona.
Ndio.
Wachezaji ambao waliwasajili yeye tumewaona wote.
Wote wamefanya vizuri.
Okay, wote wamefanya vizuri.
Ndio.
Sasa tunataka tuone mwendelezo wake. Sasa ameamua kusajili mwenyewe. Amemleta Neo Maema msimu huu.
Rushine De Reuck.
Rushine De Reuck. Yeye anaitwa Rushine De Reuck.
The Rock. The Rock.
De Reuck.
Bwana, majina ya South ya.
Bwana tutaanza kukimbizana hapa.
Kama Motsepe ulisema ni Msipe.
Anaitwa Patrice Msipe. Sio Motsepe. Ukisema Motsepe kule Afrika Kusini utapigwa.
Bwana. Watu watakufunga.
Anaitwa Patrice Msipe. Yes.
Sawa, kwa hiyo amewasajili wachezaji wote hawa yeye, ni jicho lake yeye mwenyewe.
Ndio.
Kwa maana hata kwenye wachezaji kuondoka pia ripoti ya kocha ni kwamba yani huyu mchezaji hafiti kwenye mfumo wangu, huyu aondoke, huyu na huyu na huyu na huyu aondoke.
Ndio. Sahi.
Kwa hiyo replacement ambazo amezifanya bila shaka wanakwenda kuingia kwenye kikosi. Wasipoingia wa kuwajibishwa ni kocha.
Sahi, yeah. Wasipoingia kwenye kikosi cha kwanza wakafanikiwa, mtu wa kuwajibishwa atakuwa ni kocha kwa sababu yeye ndo aliwasaini.
Ndio. Sawa sawa.
Yes. Kwa hiyo ina maana Simba msimu ujao kwanza tunaanza kuiangalia kwenye mechi za ngao ya hisani hapa.
Tarehe 2 mwezi wa 9.
Yes, Simba ikifanya vibao kwenye ngao ya hisani.
Ndio.
Umeona? Mtu wa kwanza kulaumiwa atakuwa ni yeye Fadlu Davids. Kwa sababu yeye ndo amewaleta hawa wachezaji.
Ndio.
Yeye ndo amewasajili hawa wachezaji. Kwa hiyo mimi nimeona ni mtu ambaye amejiwekea kitanzi. Ni jambo zuri kwa sababu kwa wenzetu huwa wanasajili wachezaji kwa ripoti ya mwalimu.
Amejipalia mkaa. Ndio.
Mwalimu amesema anamhitaji fulani, unamleta huyo mchezaji.
Ndio.
Lakini kwa mpira wetu tunavyoujua, sisi huwa hatuna uvumilivu. Akifanya vibaya tu watu wanapita naye. Yes, akianza vibaya tu watu wanapita naye.
Mechi 2-3 ameshindwa kupata ushindi.
Watu wanapita naye.
Mapema tu.
Mpira wa Tanzania upo hivyo. Mpira wa Tanzania upo hivyo. Yaani mpira wa Tanzania ndo maisha yake. Mpira wa Tanzania bana ni soka lenye vitu vingi sana vya nje ya uwanja. Kwa hiyo ni lazima wewe ama ni lazima unapokuwa unafanya usajili ujue kabisa hawa wachezaji niliowasajili mimi Wanafiti kwenye timu yangu?
Ndio. Sawa sawa.
Kama hawafiti, watu wanaishi na wewe kaka.
Watu hawakusubiri.
Hawezi kukusubiri, watu wanaishi na wewe tu mapema sana.
Sawa, Mwayombo, malizia hili hapa. Kuna Stanislaus Ngina, mtazamaji wetu huyu ameuliza dili la Feisal vipi hapo? Hebu tuelezeni kwanza kidogo. Jana tuliwaambia watu kwamba dili la Feisal bwana kwenda Simba halipo. Watu wameshamaliza. Watu wameshamaliza. Feitoto haendi Simba msimu ujao.
Ndio.
Lakini inaonekana Stanislaus Ngina hakuwepo au hakupata taarifa. Wape taarifa zake kuhusiana na Feitoto bwana. Simba msimu huu kama wanasajili kwa kufanya majaribio, wanaweza wakampata Feitoto.
Kwanza dili ya Fei ilikufa baada ya Ibenge kuja Tanzania. Moja kwa moja.
Kumbe dili limeshakufa siku nyingi.
Dili lilikufa kitambo sana baada ya Ibenge kuja Tanzania. Na unajua mchezaji aliomba kuondoka Azam sio Fei peke yake. Msindo aliomba kuondoka, alikuwa anahusishwa kwenda Yanga.
Ndio.
Yes.
Pascal Msindo.
Pascal Msindo alikuwa anataka kwenda Yanga.
Ndio.
Ina maana ile nafasi ya Shabalala ile.
Ndio.
Yes, alikuwa na nafasi kubwa ya kwenda Yanga.
Yanga wakaachana naye au baada ya Ibenge kuja?
Hawakuachana naye, alikuwa na mkataba, si bidi wanunue kwani wanataka wapewe wachezaji bure hao bwana.
Okay, sawa sawa. Wanataka kijana avunje mkataba wapite naye.
Avunje mkataba wapite naye. Haya, upande mwingine wa kulia Lusajo Mwaikenda, Captain naye alikuwa anataka kwenda Simba, naye alikuwa anahusishwa naye kwenda Simba.
Captain. Kwa Kapombe pale.
Target yao wanasema, waliwaambia viongozi, bwana viongozi, tunaona timu yetu sisi haipambani, sisi tunataka kuonekana Afrika, tuonekane watu wakae kwenye TV wanatushuhudia. Kwa nini kina Stellenbosch?
Tunataka tupande ndege tupitie Terminal 3
Kwa nini kina Stellenbosch, kina Stellenbosch vitoto vidogo, timu zimeanzishwa juzi kabla yani sisi tushaanzishwa, wametukuta kwenye game.
na wamefika nusu finali.
Wanafika nusu finali, tunaangalia kwenye TV wanawasifia, na sisi tunataka tuwe kama kina Basadia wale, tunaonekana watu wanatusifia. Viongozi wakasema kweli mnataka hivyo eh? Sawa. Fei naye akasema jamani, mimi nataka kucheza Champions League, nataka kushindana kimataifa nionekane.
Zile safari za Botswana, unaunga Libya, unaunganisha kwenda Morocco.
Wapi tunapanda ndege tuonekane, Afrika wanijue, niwe na pasi zangu na assist zangu zionekane kule.
Nataka pasipoti ijae.
Haiwezekani mimi sawa ni mchezaji mzuri, kina Ahoua wanatajwa kila siku bwana ni wachezaji wazuri. Nikiangalia kwenye kikosi bora cha wiki Ahoua namuona. Mbona mimi naweza kukaa pale?
Okay.
Viongozi wakasema kweli eh?
Mnataka hivyo?
Mnataka hivyo? Wakamvutia waya Ibenge. Ibenge akamwambia sikilizeni.
Simu moja tu.
Mnataka nije? Hiyo timu yenu kwanza.
Akaambiwa tuna.
Ibenge akaanza utafiti mapema.
Baada ya kupigiwa simu.
Akaanza kuifuatilia Azam. Akamwambia bwana, mimi Azam mimi nawajua sana nyinyi. Nawajua nje na ndani. Mna siasa hii, mna siasa hii, mna siasa hii ambayo mimi siitaki.
Ndio. Sitaki.
Kwa hiyo ili nije kwenye timu yenu, kitu cha kwanza ambacho mnatakiwa yani ili mnivutie kuja hapo, mamlaka yote mnipe mimi.
Ndio. Ndio. Kwenye masuala ya usajili na vitu vingine au nini?
Kila kitu eti mimi nitaamua, na mimi ndio nitaamua mchezaji gani abaki, mchezaji gani aondoke. Yaani mimi nitakuwa naamua wewe unaondoka bwana Salumu, ama wewe utaendelea kuwepo kwenye kikosi changu cha Azam FC.
Ndio. Wewe Sila unaondoka, Fei unabaki.
Sasa baada ya Ibenge kusaini, kitu cha kwanza kawauliza Sila yuko wapi?
Ndio. Akaambiwa ameshaondoka yule, ameshatuacha.
Sila ameshaondoka, Sila ameshaondoka, ukawa ugomvi pale. Akasema huyu alikuwa ni mchezaji kwenye project yangu mimi, kwenye mipango yangu mimi nilimuweka kwa sababu huyu ni mchezaji mkubwa. Umeona?
Mzuri, yes.
Lakini kwa sababu ESTF alikuwa ameshaweka mzigo, ina maana Azam, Sila alikubali kubaki Azam. Lakini walichelewa kuweka mzigo wakala wake, wakala anapenda hela, kaenda kuvuta mzigo wa kule, Sila kaondoka.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya kubishana, sasa akamwambia bwana, mimi nataka Fei abaki. Fei abaki, haiwezekani mnaleta kocha mkubwa kama mimi, afu nyinyi mnaleta mnamtoa mchezaji kama Fei.
Alafu nikute wachezaji wadogo.
Kwa utata ulianzia hapo, stories zilianzia hapo kaka.
Okay.
Pale mazungumzo yakawa mengi, yakawa mengi. Sasa ndo mwisho wa siku Azam kama kujikunjua.
Kwa Fei
Kwa kujikunjua bwana Fei uondoke hapa. Mkataba tunakuongeza kwa sababu mkataba wake ulikuwa 2026, wanamuongeza miaka miwili bonus hiyo.
mpaka 28 hiyo.
Anaenda kukaa Masaki. Umeona? Nyumba ya bosi Abubakar Bakhresa hapa, yeye anakaa upande wa pili.
Anahama alipokuwa anakaa.
Ushuani kule, gari kali.
Upande wa pili wa barabara.
Mshahara mrefu. Nafikiri unaujua mshahara wake. Mshahara mrefu, pesa nyingi anachukua.
Pesa nyingi, pesa mlima.
Kijana kaona usinitanie wewe, siondoki.
Hela siachi.
Siwezi hata ungekuwa wewe.
Ile pesa huwezi kuiacha.
Kijana kaamua kusaini mkataba. Kama yani amekubali kusaini mkataba, ina maana issue ya Simba na Fei tuifunge. Fei mwenyewe amechagua kuendelea kuichezea Azam FC.
Yes. Okay.
Ataendelea kuwepo Azam FC msimu ujao.
Ndio.
Kwa hiyo zile story ambazo tulikuwa tunazizungumza ama story nyingi ambazo zilikuwa zinazungumzwa mtaani kuhusu Feisal, basi yes, zinakuwa zimefungwa rasmi leo hii hapa Bwigane TV, mimi na wewe.
Kwenda Simba. Zimeyeyuka.
Hatuwezi tena kulijadili ile issue ya Fei.
Okay.
Tunakuwa kimya kimya tu sasa, tunajadili Fei ni mchezaji wa Azam na target ya Azam FC ni kufanya vizuri kimataifa.
Watafanya vipi vizuri kimataifa?
Ndio.
Na ndio maana wanasajili wachezaji wengi. Wanasajili wachezaji wengi wakubwa ambao wanajua wakiwa kwenye kikosi chao watawasaidia kuperform kule kimataifa ama timu yao itafanya vema kimataifa. Na target ya Azam ni kutengeneza heshima kwenye mpira wa Afrika.
Sasa
Wanautengeneza vipi heshima? Wamemleta Florent Ibenge, kocha mwenye uzoefu. Na ukitaka kujua Ibenge ana nguvu, si umeona amekuja?
Hivi Ibenge unaamini kwamba yeye tu ujio wake na wale wachezaji ambao wamewasajili sajili, lakini pia na hawa wachezaji bora ambao wamesalia kwenye kikosi cha Azam FC, unaamini kwamba anakwenda kuitoa sasa Azam huko ilipo kwenye mazoea, watu wameizoea kwamba Azam bwana ni timu ya hivi na hivi, anaenda kuitoa sasa kwenye ile hali ya kuzoeleka, anakwenda kufanya kitu kikubwa Afrika.
Unajua Ibenge ameshaziongoza project kubwa kwenye mpira wa Afrika.
Ndio.
Ameiongoza kama unaikumbuka AS Vita Club, ilifanikiwa sana.
Yes.
Ameiongoza timu kama
Al Hilal Omdurman, timu ya taifa ya Kongo pia.
Al Hilal Omdurman, yes, ilifanikiwa sana ikachukua hadi michuano mikubwa. Yule ukimpa timu, ukampa wachezaji, ukampa bidhaa, anakufanikishia kaka.
Ndio. Okay.
Anakufanikishia.
Bwana sawa. Bwana asante sana Mwayombo.
Naam.
Tulikuwa tunazungumza, huyu anaitwa Mohamed Hiza, yeye anasema kwamba Azam wanataka makombe.